Albahru saydu min atayah, alhutu najahu, والطير قدسه, والنمل تحت السحور سم سبحه, والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، العالم الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي قاد سكينة العلم في قلوب اليائسين، سيدي يا أبا القاسم. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلبه رعاء ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، وما الخير في من كان لله عاصيا. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadi, na kumtakia kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadi, inaonekana hatujanywa chai bado, hata kumsalia mtume tunashindwa. Kwanza nina furaha sana leo waumini kuweza kukutana hapa kwa pamoja, kwa sababu tunaposema waumini hatumaanishi Waislamu tu. Muumini ni wa dini yoyote, anakuwa muumini kwa kile anachokiamini. Ndio maana siku zote tunasema silahul mu'mini dua, silaha ya muumini ni dua. Muumini wa dini nyingine yoyote anaamini kwenye maombi. Dua ni neno la Kiarabu lenye maana ya maombi, na sisi waumini wa Kiislamu tunaamini kwenye maombi na tunaamini kwamba kadari ya Allah haiwezi kubadilika, lakini dua inaweza ikabadilisha kudura ya Allah. Ndio maana siku zote tunasema tunamuomba Allah kupitia njia tatu tofauti: kinafsi, kimwili, kiroho. Zote tunamuomba Allah atujalie wepesi katika mashakili ambayo yanatukuta katika jamii. Leo nipo na mashehe hapa, wote wametokea Zanzibar. Tukianza mwisho kule moja kwa moja, yule anaitwa Sheikh Salum Kaka, umaarufu wake. Huyu ndo mratibu wa shughuli zote za dua zetu sisi zinazofanyika Zanzibar au sehemu nyingine nje ya Zanzibar. Yeye ndo huwa anaziratibu. Kama hapa tunaye Sheikh Nasir, nafikiri hayupo, yeye ndo mratibu wa shughuli za hapa. Lakini kwa Zanzibar na tukitoka sehemu nyingine, ikiwa tutakuwa pamoja, yeye ndo mratibu. Kama tukitaka twende zetu Mombasa, Kenya, tunamtanguliza yeye kwanza, ende akaratibu dua zote, tutafanyaje, tutapataje ruhusa. Yule ndo mratibu wa kila kitu. Lakini anayefuata pale ni Sheikh Abdurrahman Brek. Hili neno Abdurrahman Brek, umaarufu wake wanamuita Sheikh Abdurrahman Kisomo. Yeye huyu ni kwa ajili ya visomo tu. Hapo ukitaka kisomo hata cha kuvunja ukuta, kwa uwezo wa Allah utapewa. Nataka nivunje ukuta nipenye kama mwanga, utapewa kwa uwezo wa Allah. Lakini pia aliyefuata hapa, wengine si mgeni kwa wao kwenye macho yao, huyu anaitwa Sheikh Salum Mardhia. Wengine wanazadi kumsikia, lakini wengine wameshawahi kumuona. Ni miongoni mwa masheikh ambao Allah nao pia akawakirimu. Allah anasema hakika yake yeye amewafadhilisha baina yetu kwa wenzetu. Allah ndo ambaye ametufadhilisha sisi. Khadija Kirago anahitajika kule, Khadija Kirago. Huyu Sheikh Salum ni katika mashekhe waliowahi kutoa mawaidha au walioanza kutoa dawa wakiwa wadogo kuanzia miaka 6 mpaka hapa alipo sasa hivi ana miaka takriban inaweza kafika 39, lakini sijui, namuona bado mdogo. Unafika 40? Haufiki bana. 40 hafiki bana, najikuza sana. Nafikiri ndio 39 tu au 38. Tamvi hana hata moja, wakati mimi na mvi tayari. Huyu Sheikh Salum Mardhia wengi wanamfahamu. Ni katika vijana ambao waliitangaza sana dini, waliombea dua watu wengi sana, na leo sisi alhamdulillah tunaye hapa, wakati wenzetu wanamtafuta, lakini Allah ameweza kumfikisha hapa, sio kwa ujanja wake wala uwezo wake, isipokuwa Allah ndo ambaye alimleta. Lakini pembeni yangu hapa naye jemedari huyu.
Ukimwona utafikiri mwanajeshi. Huyu jemedari, na jemedari huyu ni katika majeshi ya Mtume. Haya ni majeshi ya Mtume. Maana hivi ninavyokuambia, huyu bwana usiku wa jana hajalala kwa ajili yenu nyinyi. Ulitokea wapi? Kiteto. Katoka Kiteto jana saa 3 usiku. Kiteto nafikiri iko sehemu za Tanga.